Hebu tupishe.
Kwa nini niondoke?
Zakia, toka nje nimsikilize.
Kaka Mudi, yaani kakaangu una tabia mbaya.
Zakia, kitu gani usichokielewa? Naomba utoke.
Mimi naelewa kila kitu. Naelewa kwa yule bibi yako kizee yule. Yaani yule amekuloga kakaangu. Na unamfanya kila siku mama anapandisha presha, utamuua.
Zakia, toka. Naomba utoke.
Kuna la uongo liloongea?
Mama, kuna la ukweli nahitaji kulisikia kutoka kwako kwa kina sana.
La ukweli lipi kwa mfano?
Najua nilichokisikia pale mama.
Unazunguka mbuyu.
Mama, hivi ni kweli ulitembea na mzee Tono?
Koma!
Come on. Hivi ni kweli ulitembea na mzee Tono mama?
Koma we!
Sikuona ujasiri huu kumkabili aliyeongea mwanzo.
Barazuli mkubwa wewe. Hivi unahisi unaweza kuniongelesha chochote unachojisikia? Hey.
Na kuongelesha nilichokisikia mama. Mimi sijatunga hata kidogo.
Niseme sawa, nililala na mzee Tono. Kwa hiyo
Kwa kipindi hicho babangu alikuwa wapi? Na alikuwa na nafasi gani kwako?
unataka kuniambia kuwa nilifanya uhuni wakati baba yenu yupo? Nakuuliza wewe.
Tuende after shot.
Wewe ndio useme mama. Wewe ndio unatakiwa kusema kila kitu.
Hey. Asante babangu. Nashukuru. Nashukuru sana mwanangu. Umekuwa.
Huwa mnakimbilia kutuhukumu, kumbe nyie ndio chanzo cha tunayoyapitia.
Action.
Huwa mnapenda sana kutuhukumu, ikiwa kwamba nyie ndio chanzo kwa sisi kwa yale tunayoyapitia mama.
Nali.
Nalipia kifungo chako mama. Karima ulioifanya na Tono ndio kifungo ninacholipia.
Cut.
Kwa huyo.
China.
Karibu.
Acha maagizo yako China. Kilichoniletea hapa mimi ni kitu hichi kimoja. Namtaka mwanangu basi.
Umekuja kumsalimia mwanao au umekuja na wifi?
Umekuja kumsalimia mwanao? He, umekuja na wifi? Karibuni.
Acha maigizo yako China bwana. Acha kunijibu hivyo China.
Action.
China, usinijibu hivyo mimi.
Bibi wewe, kumbe unataka nikujibuje? Nifundishe jinsi ya kujibu.
We una haya mtu mzima wewe, wala hujui vibaya. Yaani umeharibu ndoa ya kakaangu, umeona ndio umemaliza, si ndio? No.
Yaani wewe binti wewe. Jamani, unataka nikujibuje? Jamani, majirani, ndugu zangu, hebu njooni mumuone huyu. Nitakujazia watu bure. Vipi?
We una haya wala hujui vibaya wewe mtu mzima kisheti. Yaani umeharibu ndoa ya kakaangu, unaona umemaliza. No.
Yaani sasa ukikaa katika fikra zako, ndoa ya wifi yako nimeivunja mimi, sio kaivunja mwenyewe kwa mikono yake. Alikusanya nani kule virago kunitupia mimi hapa mlangoni? Nilifuata mimi, si alivileta mwenyewe. Na bwana akamsusa. Na mimi nimempokea. Haya. Mmemaliza?
Mudi. Mudi. Kama kweli umenyonya ziwa hili, nataka utoke ndani mara moja.
Bwana mwanamtama, sasa hivi hakuna kuitana mama wala sikuiti mkwe. Wewe utabaki kuwa mwanamtama tu. Umeelewa? Mimi nakujua toka enzi hizo. Usione nimekaa kimya, eh? Wewe ulivyokuwa ukilala na babangu mzee Tono? Eh? Ulivyokuwa ukilala na mzee Tono, ulikuwa unafikiria mimi niko mdogo kwa hivyo? Sikuwa mdogo kwa hivyo. Kwa hiyo lazima nilipize na mimi. Uone uchungu, tamu ulipo kwa tamu, uchungu ulipo kwa uchungu. Lazima mwanao kanioa na mimi ndo mkewe.
Mpaka mama yangu anakwenda akhera bado anatuma ya roho na wewe. Unafikiri mimi sijui au sikumbuki?
Wechino.
Sikuwa mdogo wa hivyo.
Wechino unasemaje?
Hivyo hivyo ulivyosikia. Yaani ukitaka kujua vizuri, hebu muondoe kwanza mama yako. Umenielewa? Muondoe mama yako. Kisha ndio utajua huko maneno yote atakupa. Mimi hapa nimeongea kichwa cha habari tu. Nasema hivi, muulize mama yako tena, fanye muondoke. Sitaki kabisa.
Mama, hebu tuende nyumbani. Hebu angalia umati wa watu walivyojaa, kila mtu anawashangaa nyie. Si aibu hii? Mama, hebu tuende nyumbani. Hebu angalia umati wa watu walivyojaa, kila mtu anawashangaa nyie. Hii ni aibu na ni kujidhalilisha vile vile. Twende nyumbani.
Niahidi Mudi mwanangu, hutarudi tena hapa.
Sawa, nimekuelewa mama. Nimekuelewa. Zakia, sikia, chukua kanda mbili za mama, twendeni nyumbani. Mama, twende.
Nasolo, hivyo umemuulizia Chiku huko anaendeleaje?
Naam. Nadhani kesho baada ya tatu wanarudi. Nimeongea na Cholo.
Sasa basi bwana, wale watu mimi siwaamini. Hivi 40 si atakuja kunikojelea hapa?
Nafikiri hilo dada yangu.
Sasa mnamzungumzia mtoto mmoja. Huyo Hamadi vipi aliopangishiwa chumba chake?
Dada mpaka hapo Hamadi azungumziwi, hamna chake, biashara ishaisha hapo. Atakuwa na chake Hamadi. Baba akakaa pale tena katikati ya vidume viwili. Sio watoto wako au sio damu zako hizo. Umewazao.
Toa siri zako mwanashenzi wewe. Unalopoko tu.
Hamadi amesema bado yupo huko Mgomero. Na mimi naona sawa apumzike kwa muda.
Baba. Sasa unaona sasa baba Hamadi anadaiwa nani deni lile la bajaji utalipa wewe?
Hata alipokuwepo hapa angelilipaje? Anahitaji kazi ili aweze kulipa.
Kama kukaa ukweni ndo kazi basi atalipa.
Eti mjomba, nasikia umechaguliwa kwenda hija leo msikitini.
Naam. Ni wazee 16 tu. Na wewe umepata wapi hizo taarifa?
Mbona dukani leo magharibi pale.
Yaani baba, kuna taarifa nzuri kubwa hata wanao tuambie kweli baba yangu. Taarifa hizo za kupuuzia kweli jamani. Aisee, hapana.
Wewe Mwadawa.
Baba, wewe unafikiri baba ukienda huko ukipata kibibi cha Kihindi au cha Kiarabu wenye visima vya mafuta baba utarudi tena tutatuacha sisi wanao sisi jamani.
Ah, wewe mwanao, wewe si ndio mkubwa bwana, nyamaza bwana, kwa bembeleza ndugu zako.
Eh. Haya. Jamani. Na vizee wa msikitini jamani wale na roho zao zile. Eh. Eh, kama nawaona. Kina mzee nani sina nani? Wale wazee. Kina mzee Mishe na mzee Paji. Eh. Na vile vyao vya hivi. Hatari. Damu kubwa. Ongea na babako. Yule afanyiwe dawa yule. Oh, watakuja kulogwa yule jamani. Tunajua migogoro ya mambo ya ardhi ya msikitini.
Hebu keleleni nyie. Eh? Nyie ndiye mtakayoitia hasa safari hii.
Baba sio anaongea kweli.
Sasa unalia nini bwana wewe? Eh? Wewe ndio mkubwa alafu unalia.
Jamani, mimi sikai milele kule.
Mimi atakula kwenye basi tena. Wewe unafikiri atatulea nani bwana? Kama baba anaondoka atatulisha nani?
Damu kubwa.
Kule.
Eh. Makubwa.
Mamako hivi mzima yule kweli?
Shangazi, yule tayari wage wage. Wewe unafikiri humu ndani mgonjwa yuko mmoja tu? Wagonjwa wako wengi. Eh.
Tukae una maana gani kusema hivyo? Eh? Una maana gani kuongea hivyo?
Baba, usinipige kelele.
Ah, mtaje mgonjwa wa pili basi nikubandike na nani jagi la uso.
Eh?
Mtaje! Usinichanganye saa hizi wewe.
Si wa samani sana. Eh? Si wa samani. Hey. Baba unamuona eh?
Basi
Unamuona kanimwagia maji, unamuona eh?
yaishia hapo.
Wewe mimi mgonjwa, wewe ndio nipa ugonjwa.
Hebu keleleni. Hivi Mashavu alikuja leo hapa?
Mwacheni akae bwana siku moja moja na nyumbani kwake. Kila siku kuna njia. Apumziki.